Haya, tukiachana na Kevo tunasonga mbele tu ambapo anataarifu Thedius Wachie kwa miezi 2 baada ya vyuo vikuu nchinikuwasajili wanafunzi wa mwaka wa kwanza, matumaini ya mwanafunzi Beryl Simuli Kasgon ya kujiunga na chuo kikuu cha Kibabii yanaendelea kudidimia kutokana na ukosefu wa karo.
Katika boma la mzee Kasgon Musumba katika kijiji cha Naitiri, tunamkuta Beryl Simuli akiwa mwingi wa mawazo, asifahamu hatima yake ya elimu. Kulingana naye, alifaa kujiunga na chuo kikuu cha Kibabii mwaka wa 2023 baada ya kufanya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne mwaka wa 2022 na kufuzu, ila alilazimika kuomba udhuru kwenye chuo kikuu cha Kibabii kuongezewa mwaka mmoja zaidi kutokana na ukosefu wa karo.
Sasa tena hii mwaka nimeenda nikasekiwa tena nafasi Kibabii University tena, lakini tena kuna shida ya school fees. Wenzangu wenye nilifanya nao mtihani mwaka wa 2022 saa hii wako mwaka wao wa pili, na mimi ndo huyu hapa nyumbani bado sijaanza na sijui kama nitaanza.
Beryl anasimulia kuwa hali ya umaskini huenda ikamnyima nafasi ya kukata kiu ya elimu ya juu, huku afya ya babu yake ambaye ndiye mlezi wake wa pekee ikiendelea kumtia wasiwasi kila kuchao, kidogo wanachokipata kikielekezwa kwa matibabu ya mzee Kasgon Musumba.
Na ilifaa niende mwezi wa 8 tarehe 19, na saa hii ni mwezi wa 10 bado sijaenda, sina mbele sina nyuma, sijui hata kama huko shule niko na nafasi. Hapa hivi nyumbani tuko na shida, naishi na babu wa kuzaa mama. Mwenyewe ni mgonjwa, pesa kidogo yenye wanapata yote inaenda kwa matibabu yake. Yaani hapa hivi kwa boma tuko na shida, hatuna mbele wala nyuma. Sasa sijui kama hiyo shule nitaenda ama sitaenda.
Kulingana na mzee Musumba, matumaini yake yalikuwa kwa mjukuu wake Beryl ambaye aliamini ataikomboa familia yake kupitia elimu, ila wasiwasi wake unaendelea kuongezeka kutokana na hali yake duni ya kimapato.
Mtoto ambaye alikuwa nikitegemea kwamba akifanya vizuri atanisaidia kwa maisha yangu. Mimi mwenyewe ni mgonjwa sana, hata saa hii niko kwa matibabu Moi Referral Eldoret. Nimeshindwa bila jinsi nitatibiwa, ni kwa sababu hata sina pesa ya kuenda. Saa hii sasa huyu mtoto ndiye alikuwa tegemeo yangu ya kwamba atanisaidia kwa siku zijazo, lakini jinsi sasa ninavyo saa hii sina namna ya kumlea.
Familia hii kwa sasa imesalia kwenye njia panda, isifahamu hatima ya elimu ya mwanao, wakisalia na maombi kwa muhisani yeyote wanayeamini atakuwa wa msaada kufadhili elimu ya mpendwa wao.
Kenya nilikuwa naomba kama kuna mtu yoyote mwenye anaweza jitolea kunisaidia niendelee na elimu, nitashukuru sana. Juu ndoto yangu ilikuwa yaani mimi ndo naweza komboa hii familia yetu hapa hivi.
Nikiripotia West TV kutoka wadi ya Naitiri Kabuyefwe, eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma, naitwa Thaddeus Wachie.